Ushindi. Wala, asante sana. Asanteni.
Unalizungumziaje kwanza goli la ASEC Mimosas ambalo limetokea dakika za mwanzo tu kipindi cha pili?
Ile goli la fungani ile la tiktaka. Ile goli la mwaka. Ile magoli kama yale kwa zamani afunga Pele. Mara magoli yale kama yale zamani anafunga Pele. Ile goli katika grupu litakuwa la kwanza. Umeona? Tumeshinda na tumefanya vizuri, na sisi Simba ndio Simba kimataifa, si katika mashindano ya kimataifa. Hata kama tunatolewa kibahati mbaya, lakini tunafanya vizuri sana. Baba, sisi ndio mabingwa nchi Tanzania, tunaonesha maajabu. Hakuna timu yote ingine, ni sisi tu. Simba Sports Club, Muchacho baba lao, Simba baba lao. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Simba.
Hongera sana kwa ushindi uliopata leo.
Asante sana, nimefurahi sana. Leo silali leo.
Tunakumbuka mchezo wa mwisho ambao mlicheza na Red Arrows ambao waliweza kuwakalisha katika viwanja hapa hapa vya kwa Mkapa, lakini imekuwa tofauti kidogo kwa upande wao. Salamu gani ambazo unawapa?
Mimi naambia kabisa timu yoyote itakuja sasa hivi kipigo ni hiki cha goli 3, goli 4, goli 2. Wakija tukamkapa toki mtu. Na huko tunapokwenda nje tutafanya vizuri vile vile.
Asante sana.
Asante. Sana tena. Tutaingia kwenye magrupu, tunaingia wala msio na wasiwasi. Kufuzu kwenye magrupu, tunapita wala msio na wasiwasi wote. This is Simba Brother. Mara hii ligi ya huku tunacheza ligi ya Tanzania kama unavyojua. Tunacheza mpira kukamiana nini, lakini hiyo kombe la Afrika unaona mechi inapochezwa. Umeona? Tumeanza kazi mtindo mmoja, hatoki mtu kwa Mkapa. Kabisa. Muchacho baba lao, Simba baba lao. Mungu ibariki Simba, Mungu ibariki Tanzania. Upande wa pili nasema tarehe wa salamu ndio hizo. Salamu ndio hizo. Waje tu.
Mara mwisho mlikuwa mkilalamikia kwamba viwango vya wachezaji wenu kwamba vimekuwa tofauti kidogo.
Hamna, watasema sana. Na wenye wivu wajinyonge. Wenye wivu wajinyonge. Wananchi, salamu hizo wananchi. Salamu namba. Tunachukua tena ubingwa. Ubingwa tunachukua tena.